Bwana, taarifa kutoka katika bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara TPLB ni kuhusiana na Jonathan Sowah lakini pia Alassane Kante wameshushiwa lungu la kufungiwa michezo mitano, lakini pia kulipa faini ya takriban shilingi milioni 1 kwa kila mmoja. Tukasema isiwe tabu, tumfuate mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe tuchambue hii imekaaje kiufundi zaidi. Hamisi, kwema ndugu yangu?
Akwema Ngwale, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mungu anajalia kheri.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri kaka.
Naendelea kubukua vizuri?
Kama kawaida kaka, hizi ndo kazi zetu, hatuna shughuli ndogo tunafanya. Wanune, wasinune, watupende, wasitupende, sisi tunafanya. Tumeapa kuifanya hii kazi, kuusemea mpira wa miguu mpaka siku tunaingia kaburini.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, nataka tuanzie hapa kwenye lungu la Jonathan Sowah. Black Lion amekula kifungo cha mechi 5 lakini pia faini ya shilingi milioni 1. Kwa upande wako umeiona hii?
Ya, nimeiona, na kwenye upande wa kuizungumzia ni kwamba rungu aliloshushiwa Jonathan Sowah limestahili, anastahili kushushiwa rungu kwa sababu kitendo alichokifanya si cha kiuana michezo, si cha kiungwana ya, na ni kitendo ambacho kiuhalisia hakiwezi kuungwa mkono na mwanamichezo yoyote, kwa sababu alichokifanya kiukweli kama sio kumhatarishia mchezaji mwenzake maisha, basi ni kumuumiza. Sasa mchezo wa mpira wa miguu hauruhusu watu kuwa mabondia au watu kuumizana, sijui umeelewa vizuri. Na ndio maana hata ukitoka damu kidogo tu, damu ikidondokea kwenye jezi, umeona, unaambiwa uende ukabadilishe jezi, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair play, mchezo ambao kiuhalisia ni mchezo ambao ni wa kiungwana, umeona. Hata kama damu imechemka kiasi gani, umekasirishwa kiasi gani, hujapenda matokeo kiasi gani, haimaanishi uwapige wenzako, uwatukane wenzako. Na ndio maana zimeweka sheria 17 na mwamuzi yuko kati anazisimamia. Sasa kwa sababu mwamuzi hakuona lile tukio na lilikuwa la haraka sana, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo bodi ya ligi na kamati zao walikaa wakaona bwana, lile tukio linafaa kuchukuliwa adhabu, wamechukua adhabu stahiki ambayo inamfaa Jonathan Sowah. Sijui umeelewa vizuri, kwa sababu kiuhalisia tukio kweli lile tukio halikuadhibiwa na mwamuzi. Kwa kama halikuadhibiwa na mwamuzi, Jonathan Sowah alideserve kupewa lile rungu. Sijui umeelewa vizuri, alistahili, na siku nyingine asirudie, kwa sababu akiachwa au tukimtetea kwa kufanya lile tukio, anaweza akafanya tukio baya zaidi ya lile na likaleta madhara. Sote tunaweza tukafanya nini, tukamgeuka. Lakini akionywa kama hivi asirudie, awe akiwa anaonywa kama hivi anakosa mechi 5, mashabiki na wenyewe inabidi wamseme, kwa sababu end of the day bila kumsema hawezi kubadilika, hawezi kuona kama kuna eneo anaweza akaigharimu Simba. Inawezekana isiwe sasa, lakini huko baadaye atakapokuwa mchezaji muhimu zaidi kwenye kikosi, akifungiwa mechi 5 tayari anaigharimu timu, haiwezi kuwa sawa sawa. Kwa kwangu mimi amestahili kabisa ile adhabu, na inapaswa kuwa fundisho kwake kwamba football ni mchezo wa kiungwana, wanapaswa kulindana. Nje ya mpira wa miguu kuna maisha. Umemuumiza yule chongo, mpira si ndio basi tena, si umeelewa vizuri? Kwa binafsi kwangu mimi siwezi kuunga mkono tukio kama lile, na bodi ya ligi walikuwa wapo sahihi kumshushia rungu.
Unadhani sasa kuna haja ya Jonathan Sowah kuchukua hatua, kwa maana ameonekana akizungumzwa pia sana na mashabiki, tabia yake si nzuri anapokuwa uwanjani? Kuna haja Jonathan Sowah kujitafakari mara mbili katika hili?
Kuna haja, lakini Jonathan Sowah ni mtu mzima, na my brother, tabia ni kama ngozi. Umeona hii ngozi ilivyo hii, mimi ni mweusi, hata nifanye hivi hii haiwezi kubadilika. Si umeelewa vizuri? Hata nifanye hivi haiwezi kubadilika. Tabia ni kama nini? Ni kama ngozi. Ile ni tabia aliyokuwa nayo Jonathan Sowah. Hata wakati Simba wanamsajili kutoka Singida Black Stars, walimsajili akiwa na adhabu. Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii alikosa kwa sababu ya kile ambacho alichowahi kukifanya akiwa Singida. Wakati anasajiliwa Simba Sports Club tulisema Subira vizuri kwamba tulisema kwamba Jonathan Sowah moja kati ya tatizo lake kubwa ni nidhamu, ni nidhamu, lakini ni mchezaji ambaye ana talent kubwa, ana kipaji cha hali ya juu Jonathan Sowah. Yaani kwa maana ya mshambuliaji, Simba wampata mshambuliaji wa hadhi ya juu, lakini kwenye eneo la nidhamu, hasa kwenye eneo la ukorofi ukorofi, ni mtata mtata. Umeona? Ni aina ya wachezaji kama ilivyokuwa kina Eric Cantona. Eric Cantona licha ya kuwa na talent kubwa sana akiwa kwenye klabu ya Manchester United, alikuwa ni mkorofi. Na ilibidi Sir Alex Ferguson amvumilie. Ni aina ya wachezaji kama vile wakina Mario Balotelli. Balotelli jinsi alivyokuwa mtata na nini. Kwa hiyo inabidi kuna muda umvumilie. Kama unaona bwana huyu mtu hawezi kunifaa, unaweza ukafanya nini? Ukaachana naye. Lakini kiuhalisia kwa maana talent, mchezaji ambaye ana talent kubwa sana. Lakini ndo hao aina ya wachezaji kama wakina Balotelli, wakina nani ambao kiuhalisia wameshapita kwenye mainstream kwa muda mrefu sana. Wapo wachezaji wengi ni watata. Jitu kama Diego Costa, umeona? Tata korofi, ni babe fulani hivi, umeona? Ndio mtu kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo watu kama hao pamoja na kwamba wana vipaji inabidi muishi nao kwa nini? Kwa tahadhari, kwa sababu kuna muda unaigharimu timu. Kwa hiyo yeye analiona na anajua kabisa amefanya makosa. Shida kubwa ipo kwenye kubadilika. Kwenye kubadilika, kwa sababu kashakuwa mtu mzima na ishakuwa ni tabia yake, ishakuwa ni mazoea. Kaka, ni ngumu kubadilika, ni ngumu, ni ngumu.
Mnyama Simba anakwenda kupata athari gani kwa kukosekana kwa Jonathan Sowah kabla hatujakwenda kwa Alassane Kante?
Hakuna athari yoyote anayoenda kuipata Simba Sports Club kumkosa Jonathan Sowah. Hakuna athari yoyote.
Kabwe, kwa nini Kabwe?
Hakuna athari yoyote anayokwenda kuipata Simba Sports Club, kwa sababu Simba wana washambuliaji watatu kwenye eneo lile la ushambuliaji. Yupo Suleiman Mwalimu, yupo Steve Desse Mukwala kwenye eneo lile la ushambuliaji. Lakini kama haitoshi, kwenye eneo lile la ushambuliaji bado ukiangalia Simba tangia imeanza msimu huu timu bado haijaseto kwenye lile eneo la ushambuliaji. Yes, Jonathan Sowah ndio mshambuliaji ambaye amefunga magoli mengi kwenye kikosi cha Simba, lakini rotation ni kubwa. Yaani mzunguko wa kikosi ulikuwa unaona ni mkubwa. Sowah kuna muda anaingia kipindi cha pili, kuna muda ndio anaanza anatolewa, bado na yeye hajawa katika kile kiwango ambacho alichokuwa nacho akitokea wapi Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa sababu bado hajatengeneza huo umuhimu wa moja kwa moja, mimi sioni kama ni pigo la moja kwa moja, ila lakini of course nakubaliana nawe 100% ya kwamba ni mchezaji mzuri, ana kipaji, ana uwezo wa kuisaidia Simba pale ambapo anapohitajika, lakini umuhimu wake kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba bado haujadhihirika moja kwa moja, kwa sababu Simba imekuwa ikifanya rotation kwenye eneo la ushambuliaji. Leo atacheza Steve Desse Mukwala, kesho atacheza Suleiman Mwalimu, kesho kutwa atacheza Jonathan Sowah. Na ukiwaangalia Suleiman Mwalimu na Steve Desse Mukwala wana uwezo wa kusimama kama washambuliaji na wakafunga magoli, si umeelewa vizuri? Wana huo uwezo. Kwa hiyo Simba kwenye eneo la ushambuliaji mimi sioni kama kuna pigo lolote kumkosa Jonathan Sowah, ila siku atakapokuja kuwa muhimu, yani akawa ndio mchezaji wa kutumainiwa zaidi kwenye kikosi cha Simba, inaweza ikaja ikawaathiri baadaye kama asipobadilika. Lakini kwa hivi sasa sioni kama kuna athari yoyote, hakuna athari yoyote kwa Jonathan Sowah kukosekana kwenye hizo mechi, ila kwa sababu ni mchezaji wa Simba, wamemsajili, ni mchezaji mzuri, of course uwepo wake yeye kwenye timu kuna namna ambavyo ungeweza kuwasaidia pia Simba Sports Club.
Tukihamia kwa Alassane Kante, naye michezo mitano, faini ya shilingi milioni 1. Kwa upande wako alistahili pia?
Hakustahili.
Kwa nini Kabwe?
Hakustahili kwa sababu
Alionekana akamfanyia faulu Faisal Salum.
Yes, alimfanyia faulu ambayo kiuhalisia ilikuwa ni faulu ambayo binafsi mimi sikuitem kama reckless. Sio faulu labda ina madhara makubwa ambayo labda ingeweza kumhatarishia maisha labda Feisal Salum Feitoto Abdalla. Ni faulu ambayo kwenye mchezo wa mpira wa miguu kutokana na damu kuchemka mchezaji anaweza akaifanya. Na ndio maana mwamuzi Abdallah Mwenye Mkuu ambaye naye kafungiwa pia kimakosa, pia mimi naona kafungiwa pia kimakosa, Aliona lile tukio na akaliadhibu kwa kadi ya njano. Kwa hiyo hapo tu tayari adhabu ilikuwa ishatoka. Ina maana mwamuzi si aliliona lile tukio? Alivyoliona lile tukio akamlima kadi nini? Kadi ya njano.
Kwani Kabwe, mchezaji akiadhibiwa kiwanjani kwa kosa fulani na kupewa yellow card au red card, kuja kufungiwa mara pili kuna
Kuna tatizo. Sasa mwamuzi yuko pale kwa sababu ya nini? Mwamuzi yuko pale kwa sababu ya kutoa adhabu uwanjani. Nyinyi mnakuja tena kuhukumu tena huku nje kwa sababu ya nini? Yaani tayari mwamuzi kaishatoa adhabu uwanjani. Alafu nyinyi tena mnakuja kutoa adhabu nyingine huku. Ili iweje? Labda ingekuwa labda ni dangerous kweli, yani ile tukio la hatari ile kweli la mimi ningesema yes. Lakini lile tukio halikuwa la kutisha kusema kwamba labda linatisha kiasi ambacho kwamba yani kamati ichukue na ndii ifanye ichukue hatua na mwamuzi naye alichukua hatua kama ilivyokuwa labda kwa Jonathan Sowah. Jonathan Sowah tukio mwamuzi hakuliona na kweli lilistahili red card. Si mna vizuri eh? Na ndio maana kama mwamuzi hakuliona kamati ilikuja kufanya nini? Kuhukumu. Lakini tukio ambalo tayari mwamuzi kalihukumu, hiyo mimi nakataa. Kwa mchezaji kuhukumiwa nakataa. Labda wangemhukumu mwamuzi, si mna vizuri. Lakini cha kushangaza nimeona wamemhukumu mwamuzi na wamemhukumu na mchezaji. Sasa hiyo mimi hainiingia akilini. Sioni hapo kama kamati wamemtendea haki Alassane Kante. Sioni.
Hakustahili kuhukumiwa kwa kifungo hicho.
Narudia tena kwamba hakustahili kuhukumiwa kwa kifungo hicho kwa sababu muamuzi aliyokuwepo kwenye ule mchezo aliliona tukio na alilihukumu. Sijawahi kuona mahakama inahukumu kesi hapa, si vizuri, alafu baadaye tena ukaenda kuhukumiwa na mahakama nyingine tena kwa kesi hiyo hiyo. Sijawahi kuona. Si vizuri.
Ingekuwa hajaliona ingekuwa sawa.
Ingekuwa hajaliona na ni reckless foul, wana haki ya kumfungia. Si vizuri.
Reckless foul inakuwaje hiyo unaizungumzia?
Foul ya hatari ambayo inahatarisha maisha ya mchezaji, yani kiuchezaji kwa kadhalika. Alimpiga buti, aina alimsukumizia kama yani mpira akamsukumizia na buti hapo hapo, sio vizuri, kitu ambacho Faisali yani haikumhatarishia maisha, akainuka akawa amepanic na yeye. Mwamuzi akaona, akaenda akamuonya kwa kadi ya nini? Ya njano, ili kuondoa huo. Hata mimi na kwa sababu kwa mfano mimi na tukiwa tunashikana hivi, tunashikana tukavutana vutana tukagombana, tukawa tunagombana hivi, sio vizuri. Kama mimi nikija kukushika nikaanza kukusukuma nikaanza kukutikisa kwa nguvu, wewe bila kunigusa kufanya chochote, mwamuzi atakuja kuniadhibu mimi. Ila tukianza kushikana tukaanza kupigana mimi na wewe, atakuja kutuadhibu wote, kwa sababu pressure ya mchezo inakuwa iko juu. Kumbuka ule mchezo mkubwa, pressure ya mchezo inakuwa iko juu, mchezaji kuna muda anashindwa kujizuia. Kwa hiyo mwamuzi ndio maana anaingia anasoma, anajua kabisa psychologically huyu mchezaji yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini kamati inahukumu kulingana na kile ambacho inachokiona. Mimi naona yani inahukumu kwa sababu za kihisia. Si vizuri? Kitu ambacho sasa mimi nikiangalia kwa Kante hawajamtendea haki. Hata muamuzi Abdallah Mwenye Mkuu hawajamtendea haki, kwa sababu nimeona tukio ambalo wamemhukumu ni tukio la Jonathan Sowah ambalo hakuliona. Kwani kuna matukio mangapi yanatokea mtu huwezi kuyaona? Kwani lazima yaone yeye? Sisi tumepata faida ya kuliona lile tukio kwa sababu ya kamera. Mimi na wakati tunaangalia mchezo pale, tuliona lile tukio. Lakini tumepata faida ya kuliona lile tukio kwa sababu ya nini? Ya kamera. Mnamhukumu vipi huyu mwamuzi? Kuna eneo kamati imeanza kwa pace ya juu. Yaani wanafanya pressing mpaka wanapitiliza kwa sababu ya kile ambacho kilichotokea msimu uliopita baada ya kina Mzee Mguto kuondolewa kwenye ile kamati kwa sababu ya kelele za mashabiki wa Yanga. Kama unakumbuka, sijui bodi ya ligi ijiuzuru. Kwa hiyo na wao wanafanya sasa hivi vitu kwa kunandi, yani kwa very harsh, kutaka kuapprove watu kwamba tunafanya kazi. Binafsi mimi naona hivyo. Bado hawafanyi kazi kwa uweledi ambao unastahili. Yes, kuna maamuzi, kuna vitu vingine wanafanya kwa usahihi, lakini kuna vingine wanafanya pasina usahihi. Tukio lingine la Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga kampiga kiwiko kweli nani? Anthony Mligo.
Mwamuzi akaona ile tukio akamlima red card. Wao wakaenda kumfungia mechi 5 na kumpiga faini. Uliona wapi? Kaka, kamati ni VAR. Sasa nataka niwape assignment kamati. Kama mwamuzi aliona tukio la Vitalis Mayanga akamlima red card. Kama mwamuzi aliona tukio la Vitalis Mayanga akamlima red card. Kama mwamuzi aliliona tukio la Alassane Kante na akampa njano, nyinyi mkaona kile alichokiamua mwamuzi hakifai, mkapindua yale maamuzi, mkatengeneza maamuzi yenu nyinyi. Tunataka tuone watu wakinyimwa magoli yao au mtu akidhulumiwa alama, basi kwenye kamati pia waende wakabadilishe. Kama hawaheshimu maamuzi ya muamuzi uwanjani, kama hawaheshimu maamuzi ya muamuzi uwanjani, mtu akidhulumiwa goli lake, mtu akidhulumiwa alama zake tatu, waende wakakae chini wakamrudishia alama zake tatu, ikiwezekana pia wamrudishie na yule aliyodhulumiwa goli wamrudishie pia, tuone, kwa sababu si hawaheshimu maamuzi ya uwanjani. Si mla vizuri? Maamuzi ambayo kamati wanapaswa kudili nayo ni maamuzi ambayo hayaonekani obvious, hajaonekana na mwamuzi. Si mla vizuri? Na inabidi uchunguzi ufanyike kweli kweli kujua kwamba inawezekana labda mwamuzi wa pembeni labda ndo aliona yeye akuhukumu, mwamuzi wakati alikuwa hajaona, mwamuzi wa pembeni achukuliwe hatua kuliko kumchukulia mwamuzi wakati hatua ikiwa lile tukio hajaliona. Sisi wenyewe tumefaidika kwa marudio ya nini? Ya video. Na wao kuanzia sasa kama ni VAR watuambie, wao si VAR watuambie.
Hili la Alassane Kante kama limekuumiza kabla.
Sio la Alassane Kante tu, la Vitalis Mayanga limenikera kwa sababu naona haiwezekani. Kamati mbona inaendesha hizi issue kwa hisia zaidi kuliko uhalisia? Yaani wanaishi na ile pressure ya kwamba ile kamati na bodi ya ligi ya msimu uliopita watu walikuwa wanaipigia kelele, na Yanga walikuja kaipigia pigia kelele, hata kama ilikuwa inafanya baadhi ya kazi nzuri, walikuwa wanaipigia kelele. Kwa na sisi tukisema tusifanye hivyo, tumeisha. Na sisi tuwe very harsh. Kwa hiyo naona kama wanafanya pressing sana, yaani wamekuja haraka sana, wanataka kufanya vitu kwa haraka sana, kitu ambacho sio sawa. Kweli kuna maamuzi wanafanya vizuri, lakini kuna maamuzi mengine kiukweli wanafanya.